Labda hivi mimi tu nafikiria kwamba katika society yetu leo wanaofanyiwa ukatili ni wanawake peke yao, wanaume hawafanyiwi. Na mimi nafahamu unapokuwa unatengeneza mpango lazima utatengeneza malengo ambayo yatafikika, yatakuwa na timeline, utayawekea resource, utaweka mkakati, utaweka tunasema goals za kuachieve. Ndio maana ya mpango. Maanake ni kwamba sasa hapa mipango yetu au mpango wetu wa ukatili wa kijinsia umebezi kwa wanawake na hauna wa wanaume. Kwa hiyo utaweka mipango, utaweka mikakati, utaweka malengo, utaweka goals za kuachieve kwa upande wa wanawake. Hawa wanaume ni vipi? Na lawama imekuwa kubwa mitaani jamani. Sisi ni wabunge, tunakwenda tunafanya mikutano, tunaomba tusikilizwe.